Sifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, sihitaji kurudia ambayo mengi yamesemwa kuhusu siku ya leo. Mimi nipende tu kuwashukuru kila mmoja wenu, kila mmoja katika nafasi yake, na uwepo wenu na mchango wenu na sala zenu zimewezesha hayo yote leo yafanyike vizuri sana. Asanteni sana na hongereni sana. La pili ni swali tu la tafakari ambalo ninyi wajubilanti wetu muendelee kujitafakari na liwasaidie katika safari yenu hiyo mlioanza tena siku ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo, baada ya kuwafundisha kwa kipindi fulani wanafunzi wake, aliwauliza, alitaka kujua kama kweli hawa wameelewa, wanatambua. Watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Hiyo ni swali la kishujaa sana, ujasiri sana. Sisi wanadamu tu, ukisema jamani, watu wananiita mimi nani? Na ukisema ukitaka watu wao wa kweli wakueleze, unaweza kupata pressure na kudondoka. Lakini wengine wana lengo jema sana. Ninyi kwa miaka hii 25 katika utumishi wenu, labda ni swali la kujiuliza, baada ya miaka hii 25 watu wananiita mimi ni nani? Watu wananionaje? Na mkitaka kweli kujua, ulizeni tu chini chini, wewe china Malindi, uliza wale waliowafundisha pale Muhuwesi, vijana wananiita mimi nani? Majina mtakayopata si mchezo. Ni mwenyewe baadaye wengine mpaka nilikuwa askofu wakaniambia, mzee, pale Kasita tulikuwa tunakuita jina fulani. Maana sasa majina mengine ikiwa ukitaka watu wakwambie ukweli, wakikwambia wanaweza kudondoka. Lakini Yesu alikuwa jasiri. Semeni watu wanasema mimi ni nani? Lengo ni kutaka kujua kama umemwelewa au la, lakini kwenu ni lengo pia na ninyi kutaka kujisahihisha katika safari mpya ya maisha haya ya utume ambayo umeanza, ili liwe swali la kutafakari, ili majibu mazuri mtakayoyapata na mtakayojipatia nyinyi wenyewe yawasaidie msonge mbele katika utumishi wenu. Sisi tunawashukuru sana kwa kazi kubwa na nzuri mliotenda katika jimbo letu la TUNDURU-Masasi, na tunatumaini tutaendelea kutenda makubwa zaidi na mazuri zaidi. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Baba Joseph Chingwile kwa utume mzuri sana katika parokia yetu hii ya Mtakatifu Francisco Xaveri, kanisa kuu. Umefanya makubwa na mazuri. Tulitamani tuendelee na wewe, lakini unakumbuka nilikwambia pale ofisini, kwa taarifa tu ndugu zangu walinikaba toka Baba Joseph Chingwile aliporudi kutoka masomoni. Tunamuomba, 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 tunamuomba. Siku zingine kule kwenye vikao Dar es Salaam, nikijua tu kwamba kuna kikao cha kujadili walimu wa kwenda seminari kuu, nilikuwa tumbo linauma naenda zangu kulala kusudi wasitaje jina la baba.
Lakini safari walinikamata nikashindwa. Kumbe Baba, sisi tunakushukuru na tunakuombea utume mwema huko Seminari Kuu Peramiho, na unaendelea kama nilivyosema kubaki kuwa naibu wetu hapa Songea, sio mbali. Nikibanwa kwa mambo ya kipaimara nitakupigia tu mzee, nenda katoe kipaimara Mliuta, nitakwenda tu. Goliama hawezi kukataa, yeye na mimi nani mkubwa? Takubali. Bado tutakuhitaji katika matukio mbalimbali. Mimi tena kama nilivyosema, niwashukuru kila mmoja katika nafasi yake. Hayo yote yanaonyesha umoja wetu na ushirikiano wetu katika jimbo letu la TUNDURU-Masasi. Na hicho ndicho muda wote tumekuwa tukikiomba kwa Mwenyezi Mungu: umoja, ushirikiano, upendo baina yetu wana TUNDURU-Masasi. Ndio maana ningependa sana matukio kama haya, labda leo tumelisahau, tuimbege na ule wimbo wetu mzuri wa historia ya jimbo letu la TUNDURU-Masasi. Ili ni wimbo mzuri sana, tusiuache katika matukio kama haya. Na kwa hilo basi, naomba niagize kila paroko, uwe unajua nota usijue nota, hakikisha unapata kopi ya wimbo huu ili upeleke parokiani kwako, kwaya zako zote wajifunze mpaka vigangoni, ili matukio kadhaa kadhaa yanayotokea parokiani kwako, vigangoni mwako, nyimbo hii iimbwe, kwa sababu ni historia ya jimbo letu la TUNDURU-Masasi. Ni nyimbo nzuri sana. Hata baba mwanzilishi wa jimbo hili Mwadhama Polycarp Pengo ameomba kopi ya huo wimbo na flash. Sasa sijui pale kwake atafundisha wapi, sijui, lakini ameomba kwa sababu ni mzuri sana na unatengeneza historia nzuri. Ukiimbwa mpaka watoto wote watajua historia ya jimbo letu la TUNDURU-Masasi. Katika matukio kama haya ndio tuna nyimbo nzuri, lakini nyimbo hii isiachwe, ili iweze kuingia akilini, iweze kuingia mioyoni na ibaki katika safari yetu ya utume. Tunaomba maparoko wote kabisa, na naamini mzee wa Nakapanya ananisikia, kaimbishe huko. Na sijui ndo profesa aliyetunga, hakikisha unatoa kopi nyingi, watu wanachukua hizo, na ile kama umeshatoa video na flash, hakikisha parokia zote zinauzwa, watu wapate, wasikie, wafuatilie, wasiingize nota zao za ajabu ajabu, wafuatilize hizo ambazo wewe umeziweka. Nina machache ya kukumbushia ndugu zangu, kwa sababu wote wawakilishi wa parokia zote tupo jimbo lote la TUNDURU-Masasi. Nina machache. Mmoja, idadi ya vijana wetu inazidi kuongezeka, mafrateli inazidi kuongezeka. Mwaka huu watakaoenda seminari kuu wapya watakuwa 4 na wengine wale 10, jumla watakuwa 14. Na mpaka sasa ukimuuliza mkurugenzi wa miito, kuna vijana takriban 7 wameomba kuendelea kwenda nyumba ya malezi, 7. Kumbe idadi inazidi kuongezeka, na kadiri inavyozidi kuongezeka, Kanisa linapata furaha, jimbo la TUNDURU-Masasi furaha, tunapata watumishi mbele ya safari tutawapata, na wengi wanatokea katika jimbo letu hili la TUNDURU-Masasi, na Ndembo wawili. Hongereni sana Mandembo. Wengine hata Makulani wapo, Lambai Maria Imakulata kwa mara ya kwanza nafikiri maki wao wanakamataga kamataga tu, lakini yupo nani Timarias, ndio kumbe wapo wanakuja saba. Kumbe ninaomba tulipanga kila parokia mchango kwa ajili ya mfuko wa miito. Kuna parokia ambazo hazitoi, zinasuasua. Mimi naomba mwaka huu kabla ya tarehe 20 mwezi wa 9 kila parokia kiwango walichopangiwa wawe wameweka kwenye akaunti, kwa sababu mwezi wa 9 mwishoni vijana wanakwenda sasa kuanza, wengine kuanza masomo yao ya falsafa, wengine kuendelea mwezi wa 9 mwishoni, na tunapaswa kulipa ada na matumizi na nauli na mambo mengi tu kwa ajili ya vijana wetu. Mimi ninaomba maparoko, hata wale ambao sasa bwana sisi ndio tumeanza tarehe 5 mwezi wa 8, hata ungeanza leo, hata uanze tarehe 1 mwezi wa 9, wewe ni wa jimbo hili la TUNDURU-Masasi na mambo haya unayo, mwendo ni ule ule. Sasa tunaweka kwanza mambo vizuri. Kumbe wewe wa Chikukwe jua kabisa mfuko ngapi, wewe wa kanisa kuu, wewe si wapi. Kila mmoja akifika aulizie hivi hapo tulipangiwa ngapi mfuko wa miito, na anza kazi ya kusukuma, kuelimisha, kuhamasisha waweke watu fedha kwenye mfuko wa miito. Naomba sana hilo, vivi tu itakuwa shida mwaka huu. Kati ya wote waliokwenda seminari kuu kuanza, sisi wamewachukua wote wanne, lakini kuna sehemu zingine idadi ya vijana 60 wameachwa, 60. Sisi tulikuwa na wanne wote wamepangiwa seminari kuu, wawili wanaenda Peramiho, mmoja anaenda Kibosho na mmoja anaenda Kahama kwenda kulipa. Kumbe tuna bahati, wangeweza kusema nyinyi wengine tunawaacha mnasuasua kulipa ada. Kumbe naomba tuna uhitaji mkubwa sana katika jimbo letu, maana kila mara mmesikia hapa baba naibu, si kwamba siku ile alikunywa Kevanti alikuwa mzima wa afya tele. Tunamkimbilia baba provincial, tunaomba tunaomba tunaomba. Na provincial akisema naomba sehemu nyingi, ni kweli wanaomba sehemu nyingi sana. Sasa jamani, si wapi, ni mahangaiko. Mimi naomba tutoe hizo fedha. La pili, tengeneza jimbo kila parokia. Ndio tulikuwa na mambo haya ya upadilisho, jubilei, tumefanya vizuri sana, kila parokia imechangia, nawapongeza sana na asanteni sana kwa hilo. Lakini tumesema tunaanza upya, Disemba sio mbali. Kila paroko na viongozi wa halmashauri mpambane. Siku hiyo sitapenda kusikia sisi bado hatujamalizia, tutamalizia mwezi fulani. Parokia zote, vyama vya kitume na wale wote ambao wanapaswa kutoa tegemeza jimbo, ninaomba sana. Lingine na matangazo yanaendelea na yaendelee, parokia zile ambazo hazijatangaza fomu za kujiunga na seminari yetu ya Muhuwesi. Vijana, naomba tuhamasishe huko maparokiani, vijana wetu kwa wingi waende pale Muhuwesi.
Sasa hivi kuna vijana mpaka Mafia wanasoma hapa MUHESI, Dar es Salaam, sijui wapi. Sisi wenyewe tukizubaa pale watajaa wageni kabisa. Mtu anatoka Mafia, mnakujua Mafia ni anakuja MUHESI. Sisi wenyewe tuko hapa hapa tunazubaa zubaa tu. Tumetangaza sana. Mimi naomba maparoko tuendelee, tutangaze na tuhamasishe vijana wachukue fomu ya kujiunga seminari yetu ya MUHESI, tupate vijana wa kutosha. Tunda la kwanza la seminari yetu ya MUHESI ndo hawa mwaka huu tumewapata, Baba Sylvester pamoja na Baba Andreas, tunda la kwanza la MUHESI. Kumbe naomba seminari ya MUHESI na shule yetu ya wasichana Arnold Kote Lukuledi, naomba tuhamasishe wale ambao wanasuasua kutangaza, watangaze tena kwa nguvu zote mpaka watokwe na mchozi. Vijana wetu wa kiume waende MUHESI, watoto wetu wa kike waende Arnold Kote wakasome, muhimu sana. Naomba maparoko kila Jumapili mtangaze hilo. Nyingine tulitangaziwa na maaskofu na wakumbushia, na nimempatia mratibu wa liturujia, nafikiri ataweka kwenye mtandao, tarehe 23 mwezi huu wa 8 kuliombea taifa letu, kuombea haki, amani na usawa katika taifa letu, kufunga na kusali siku hiyo. Utaratibu umeshatolewa, baba wa liturujia anao utaratibu, pia atauweka vizuri kwenye mtandao. Kama atataka kuongeza au kupunguza mambo fulani, ruksa, haina shida. Na siku hiyo watu wajitokeze kwa wingi kufunga na kusali, kuliombea taifa letu, haki, usawa, amani. Natambua nini yanaendelea katika taifa hili. Bila kumkimbilia Mwenyezi Mungu, pengine hatutabaki salama. Tusali na kuliombea sana taifa letu. Tarehe 23 mwezi wa 8, kila parokia watu twende tukafunge tukasali kadiri ya utaratibu ambao umewekwa na utakaoboreshwa vizuri. Naomba niwashukuru tena sana sana wote kabisa kwa kufika kwa wingi sana katika sherehe hii ya kumshukuru Mungu na kuwapongeza mababa hawa kwa kutimiza miaka hii 25 ya utumishi wao. Tuendelee kuwaombea na tuombeane sote. Tumsifu Yesu Kristo.